Ikifika miezi 3 iko vile, mimi namruhusu aendelee na maisha yake. Kwa hilo jambo limewezekana. Kwa hiyo natuma ujumbe huu, kama kuna mgonjwa wangu ambaye hajapata mafanikio, tafadhali naomba anijulishe. Nikifika Dar es Salaam nitakuwa na muda wa kutosha, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie nifike salama. La pili, huku nilipo hapa nimeamua kusimama barabarani ili niweze kuongea haya machache. Huku nilipo kutoka Kigoma mjini mpaka hapa shamba, yani wilaya hii ya Kasura Mimba, ni mwendo wa saa dakika 45 kwa mwendo wangu. Naenda mwendo taratibu sana, dakika 45. Kutoka Kasura Mimba kwenda huko ninapokwenda kufanya kazi ninazokwenda kuzifanya ni takriban masaa 2.5 kwa bodaboda. Na hasa ya mvua ikinyesha inaweza kuchukua hata masaa 3 4. Hali ni mbaya sana, lakini kazi zetu zinakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiniona sipatikani, niko eneo ambalo mawasiliano ni vigumu sana. Nikiingia Kigoma mjini mawasiliano yote yanapatikana vizuri bila shaka yote. Kwa hiyo wewe ambao unanitafuta unipati, usihamaki, ni hali ya kijiografia na nchi yetu haijaendelea sana. Kuna sehemu mawasiliano hakuna. Leo nilikuwa nazungumza na kina mama ambao wanatoka kule ninapofanyia kazi na mjini kuja kliniki, wanatumia masaa 4 kwa miguu. Masaa 4 kwa miguu wanatembea kutoka huko walipo kuja mjini, ambao ndio hicho kijiji tunapaki gari, wanatumia kwa miguu masaa 4 takriban 5. Kwa hiyo ujumbe wangu ulikuwa ni mfupi, ni huo. Tafadhali naomba taarifa hiyo kama haujapata mafanikio. Mimi watu niliowakumbuka ni watatu, mtu na mumewe, katumia dozi ya kwanza, ya pili hakupata mafanikio, lakini mstari ulikuwa unapungua, nikamuita, mumewe akaona aibu kuja, sijui kwa sababu gani. Watatu kajitokeza huyu mtu ambaye wakati nakuja Dodoma aliniambia Msigwa na kutumia vipimo vyake havikwenda, yani imebadilika. Kwanza ilikuwa inapotea, pili ikabadilika, tulikuwa tumeshafikia 98%, ikarudi tena, hali ikarudi upya. Kwa hiyo nampeleka kwenye second line kama nitarudi Dar. Kwa hiyo nimetoa ujumbe huu kwa lugha, kwa dhamira hiyo, maana sipendi kuona mtu afanikiwi. Hiyo sipendi kuona katika maisha yangu. Na ndio maana nimekuja, nimekubali kupata tabu kulala sehemu zingine, nikutane na watu, tukutane nao, niwapime. Wasije kusema Msigwa hivi, Msigwa a. Mimi ndio nimesema kuishi bila VVU inawezekana, kuondoka ule mstari unaonekana. Na dada